Hapana, wewe kwani ulonga watu wangu?
Wewe ni wewe uliroga watu wangu.
Mimi ndo nalonganga watu wa Githurai, unasikia? Watu wa Githurai mimi ndo nawalonganga.
Na mbona uliroga ule nini kama wa Watheka? Na mimi ndo naroga watu wa Thika na wage.
Unani? Mimi sikulonga kama Watheka, wewe ndio ulilonga watu wangu wa Githurai. Na nilikwambia usikuwa unaingia Githurai usikiangi.
Ni uongo. Mbona uliroga Njoroge na Njoroge ni wa Kasarani?
Ametoka Githurai, wacha nikuambie. Queen Mother alisema mimi ndo nalonga watu wa Githurai.
Hakuna kitu kama hiyo. Queen Mother alisema nirogage watu wa Kasarani na uliroga Njoroge.
Hapana, alisema ati nilonganga watu wa Githurai, wewe unadanganya wewe. Mbona unadanganya?
Mbona uliroga Njoroge na ni wa Kasarani?
Wewe unadanganya kusema ukweli.
Wewe unadanganya, mimi naweza kugoga kwani si ni wewe, mimi nitakugoga kwani mbona unafanya kazi yenye nafaa nifanye?
Usiniambie ungonge nani? Nakwambia mimi ndo nakugonga, unasikia? Nakwambia usiniambie wewe, mimi ndo nalonganga watu wa Githurai wewe.
Wewe mbona unaroga watu wenye sio wako?
Niliambiwa nilongange wa Githurai, wewe unadanganya wewe. Mbona unadanganya?
Mbona uliroga Njoroge? Ni wewe, mimi naongea ukweli, wewe ndio unadanganya.
Wacha kundanganya. We ai, hata ndio Queen Mother anakuja. Queen Mother, kalimbu, kalimbu, kalimbu. Kalimbu, long live Queen Mother.
Karibu.
Ingwe, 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 ingwe.
Igwe, Igwe, Igwe.
Aya, bas bas. Warogi wengine wako wapi?
Queen Mother, wacha wengine wamesema wataweza kuja siku ya leo. Mganga kama Yusufu ametuma apology. Pia mganga kama Musyoka amesema atakuja meeting ya next time, lakini Mutua ametuma msimamizi wake amsimamie, ndio huyu.
Oh, sawa. Na mbona wengine hawajaniomba ruhusa?
Hao wengine hata mimi hawajaniongelesha, wako na kimbuli sana. Kwanza Kawela hata hajaniongelesha. Anakuanga na kimbuli kuja hapa, we msimamizi wa Mutua. Sasa huyu Mutua ametuma huyu akasema andike point zote alafu ataenda kumwambia.
Aya, sawa.
Sawa sawa.
Na mbona wengine hawajaniomba ruhusa?
Hao wengine wamekataa kuongea na wewe Queen Mother. Hata mimi hajaniongelesha, hata Kawela hajaniomba apology. Amekataa kabisa.
Sawa, au tutadeal nao hiyo siku yenye watakuja na
Unafaa upunguze nguvu zao unipatie Queen Mother.
hapa, hiyo tutajua hiyo siku ingine. Na mbona mlikuwa mnabishana bishana hapa?
Sawa sawa. Queen Mother, si ni huyu msichana hapa hivi?
Siniki, ni wago.
Wewe acha nikwambie Queen Mother, ulisema nilongange watu wote wa Githurai, si ndio? Githurai na Kasarani, lakini huwa alilonga mtu wangu wa Githurai.
Ni wago Queen Mother. Unaona huyu alienda karoga Njoroge wa Kasarani, si ndio ulimwambia rogage watu wa Githurai. Kwani aliroga Njoroge? Njoroge na Kamau wote nilikuwa nafani waroge, akawaroga.
Uongo, Njoroge na hizi Kasarani wewe.
Yeye ndo alienda kuroga watu wangu wa Kasarani.
Uongo wewe Kasarani.
Ni ukweli ni wewe uliwaroga.
Wewe acha nyamaza, wewe nakwambia unyamaze, nyamaza wewe ndakulonga pia wewe.
Mbona uliroga Njoroge wewe? Sikia Queen Mother, alienda karoga Njoroge, akamugeuza kondoo akamweka kichwa ya shura. Na ulituambia tumugeuze tumweke kondoo.
Uongo, sikumweka kichwa ya chula, nilimweka kichwa ya mende. Wacha kundanganya, unadanganya.
Ni uongo, alimweka kichwa ya shura.
Nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni. Kwanzia leo wewe utakuanga unaroga watu wa Juja ukishikanisha na Thika.
Na wewe.
Iko sawa?
Lakini mimi nataka watu wa Githurai.
Aya, hiyo tumemaliza. Wewe Githurai ukishikanisha na Kayole.
Lakini hii siugiacha niroge Kasarani.
Ah, tumemalizana.
Na mtu ambia kalonge watu wa wapi?
Mutua utakwanga unaroga wa Nyanza, sawa?
Mtu ukalonge watu wa Nyanza, uende umwambie.
Sawa, hiyo tumemaliza hivyo.
Kaa hapa na hapa nyuma nikunyambie. Sawa Queen Kawela.
Ingwe, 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 Queen Mother.
Kawera, mbona tena umechelewa pia leo?
Akipare sana Queen Mother kwa sababu nimechelewa. Unajua kutoka Meru hadi hapa hivi Nairobi vile ni long distance. Alafu tena gari tu yenye inaweza kuja mbio ni ile ya Meru. Vitu singepanda.
Utapanda aje gari ya Milana wewe ni mchawi kusema ukweli.
Wana ni nyamasia ni nini na kwa bana wewe?
Lakini Kawela unapenda kuchelewa kusema ukweli, unachelewanga mkutano
Ai, we kila
Wewe washana
wewe.
siku tu
na Kawera, washana na yeye.
Hebu nyamazeni.
unanipigia. Hebu mwambie.
Usiniambie.
Washana na yeye.
Nyamazeni, nyamazeni nyinyi wote, nyamaza.
Aniwase. Lakini Queen Mother aniwase.
Muwashe, muwashe.
Nyamazeni. Aya. Nataka mniambie zile challenges zenye mmepitia hii mwezi, juu mwezi inaenda kuisha, nataka kujua challenges zenye mmepitia na watu wenye mmeroga. Ni sawa?
Sawa sawa Queen Mother.
Aya, tutaanza na wewe Wambui. Umeroga watu wangapi na ni challenges gani unapitia? Au ski?
Queen Mother, mimi nimeroga watu watano peke yake.
Watu watano. Kwa nini?
Huwa pendangi kufanya kazi huyu.
Musyoka, ukiongea tena unatoka hapa. Umesikia? Aya, endelea Wambui. Endelea. Ni nini?
Mi kusema ukweli Queen Mother, mi nimeroga watu watano peke yake, watu tano.
Watu tano. Kwa nini?
Juu sasa unajua si nimekwambia huyu nikienda kuroga napata ameroga watu wangu wote wa Kasarani. Sasa mimi hakuna mtu mwingine niliroga.
Ehe, na shida yenye unapitia ni gani?
Mi shida ni ati unaona hii wiki yote nilienda kuroga mtu mwingine nikapata ni wa Tanzania. Sasa yeye pia yeye ni mshawi, nikapata akaniroga akanigeuza kijiko. Sasa wiki yote nimekuwa nikikoroga chai, nilikuwa na shomo.
Hiyo ndio challenge pekee yenye umepitia.
Hiyo peke yake Queen Mother.
Na wewe Kawera, umeroga watu wangapi?
Mi Queen Mother si unajua mimi ni wangao. Ha, hebu guess nimeroga watu wangapi? 50.
50.
Ah, give me tano.
Hata mimi unabeba unakula tano.
Congratulations. Congratulations. No wonder nakupenda.
Ninakula tano na wewe na vile uko na kichwa kubwa.
Congratulations.
Unaona hata huyu amendua.
Na wewe umeroga watu wangapi wewe mwenye uko na mdomo kushinda kila mtu hapa?
Kimundamo tu kijibaba.
Kusema kweli Queen Mother, mimi nimelonga mtu mmoja peke yake. Alafu challenges zinapitia mia samba.
Bure kabisa, mtu mmoja tu Musyoka.
Si unasikia na vile kilikuwa na mdomo hapa kikimeroga mtu mmoja.
Hebu siangalie vile ulikuwa na mdomo kubwa kama sijui nini, mtu mmoja nani mwanaume?
Na ni wewe mwanaume. Nyeye mtu mmoja. Hata kiezi
Hebu
Sema you.
ogopa.
nyamazeni.
Hebu siangalie.
Jitete.
Hata anji kujitetea huyu.
Kusema kweli Queen Mother, nimelonga mtu mmoja kwa sababu wenye kumekuwa na challenges mingi sana. Kama kuna client amenikunjia akaniambia nilonge mbulandha yake ati angeuke ng'ombe. Kumbe mbulandha yake alikuwa ameenda kwa mganga tayari akalongwa design yenyewe. Sasa hawezi mlonga, ukimlonga uchawi na kulundia. Si mimi nikamlonga ati angeuke ng'ombe na kuambia uchawi lililundia. Mimi mwenyewe nikangeuka ng'ombe. Queen Mother, acha nikwambie, nakwambia hii wiki yote nimekula nyasi. Nimekula nyasi sana hii wiki mzima.
Ndio maana miguu imekauka hapa hivi kama mbao. Hebu siangalie.
Kawela nakwambia usinitusi.
Washana na Kawira, washana na Kawira.
Utafanya nini?
Utakaa hivyo ukiwa mvakando.
Mbona umegeuza Kawira avocado?
Wacha kaa hivyo, mbona ananitusi? Kwa nini ananitusi kusema ukweli? Acha kaa hivyo akiwa mvakando.
Queen Mother, si unaona venye anakuwaga na tabia mbaya.
Hebu kwanza leta avocado nitaenda kuikula.
Sasa mbona ageuze bibi wenyewe ni avocado?
Ati unaenda kukula Kawira?
Mbona ananitusi kusema ukweli? Nimeenda kumkula, mimi sitaki mchezo.
We, usiende kukula Kawira.
Na si wende, wenda.
Hapana Queen Mother, mbona ananizoea?
Queen Mother washana na yeye aende, washa aende.
Acha mimi nimeenda.
We acha mdomo, mbona unakula Kawira?
Washa waende, enda, enda huko.
Na hata nimetoka kikosi yenu.
Si we enda, enda.
Nimetoka kwa kikosi yenu. Niachilie Queen Mother.
Queen Mother.
Ndakuongezea powers.
Sitaki powers.
Queen Mother hata tusaidiagi hizo power niongezee mimi. Mimi nitaweza, nitaroga kila mtu.
Wewe acha kuongea vibaya, hebu shika na uende kwa ubeg Musyoka asikule mwingine.
Mimi siwezi begi Musyoka, washa aende. Mimi siwezi mbegi mimi. Washa aende.